Hakukubali kwamba historia ya familia yake iwe kikwazo cha kuleta mabadiliko. Hakufuata mfano wa tabia mbaya ya uasi na ya uovu iliyofanywa na babu yake, iliyofanywa na baba yake. Na hivyo niko hapa kuwaambieni katika wakati huu ya kwamba haijalishi historia ya ukoo wako iko namna gani, haijalishi historia ya familia yako ikoje, haijalishi jamii yako inaishi namna gani, haijalishi wewe unatokea katika ukoo upi, baba yako yukoje, babu yako yuko namna gani, bado unaweza kuleta mabadiliko, iwe ni katika jamii ya kanisa la Mungu, iwe ni katika maisha yako binafsi, iwe ni katika jamii inayotuzunguka. Mahali ulikotoka hapapaswi kuwa kikwazo. Na wengine wanaweza wakawa wanasema, najua kweli sisi kwetu ndivyo tulivyo, ukoo wetu bwana ndivyo tulivyo, babu yetu ndivyo alivyokuwa, ndugu zetu ndivyo walivyokuwa. Lakini Yosia, ikiwa angekuwepo hapa leo na ukamuuliza kuhusiana na jambo hilo, angekuambia historia au asili ya familia siyo kikwazo cha kukufanya ulete mabadiliko.